Na nimekuwa nikiwaomba sana wananchi ndani ya wilaya hii, tumuunge mkono, tumtie moyo, tumuombee Mwenyezi Mungu. Mimi nawaambia na nimekuwa nikiwaambia kwa fedha ambazo tumepata za miradi hizi ambazo mnaona nyinyi watu wa Ikoma mmepata milioni 41 kujenga kwenye zahanati yenu. Inaletwa milioni 25 kwa ajili ya sekondari. Tumeomba kwa ajili ya utengenezaji wa hii barabara kutoka custom kule kwenda moja kwa moja mpaka Tarime, kwa maana Silali, ili ingizwe kwenye program. Yote haya na fedha zingine nyingi anayezileta ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kazi yangu ni kusema. Ana uwezo wa kukataa au wa kufanya, lakini amefanya. Tazama nyinyi, pamoja na kwamba ni mbali Nyamasanda, wamepata madarasa matatu pale kwenye fedha ya Uviko. Hatuiti fedha ya Uviko, na mimi ni miongoni mwa watu wanaotamani isiitwe fedha ya Uviko. Hii ni fedha ya Mama Samia Suluhu Hassan. Pigeni hata makofi. Manake yale ni maamuzi yake. Angeweza ile fedha asingeileta kwenye madarasa, angepeleka kununua ambulance, angeenda kulipa mishahara kwa wauguzi, lakini asema hapana, nchi nzima na wilaya ya Rorya wapelekee madarasa. Mimi nimepata madarasa 98 madarasa kwa shule za sekondari na madarasa 15 kwa shule shikizi, zaidi ya bilioni 2.3 kwa muda wa mwaka mmoja toka amekuwa kiongozi. Kwenye madarasa peke yake tumepata kwenye wilaya ya Rorya zaidi ya bilioni 6 na kidogo tumepata kwenye shughuli zingine za maendeleo, maji, elimu kwa maana shule za misingi, vituo vya afya. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, kwa muda wake mdogo wa mwaka mmoja nimepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya bilioni 1. Maana ametupa 500, ameweka tena milioni 500 nyingine kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Hapa tulipo tunafanya mpango na nyinyi watu wa Ikoma kupitia Kogaja. Kuna fedha imetengwa, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Diwani Ijaja, milioni 327 pale kwa ajili ya upanuzi wa kile kituo ili kiwe kituo cha afya kihudumie kata hii. Ni fedha za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sio hivyo tu, ametengeneza mengine mengi kwenye barabara. Zamani fedha iliyokuwa inakuja ni milioni 690. Huyu mama rais huyu, wakina mama oye, mnaweza, si ndio? Mnaweza kweli kweli. Na sisi tunakuwa tayari kuwaunga mkono, na kweli kupitia mama rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan amedhihirisha anaweza. Kwenye barabara tulikuwa tunapokea milioni 600, ametupa bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha barabara zote zinatobolewa na kuunganisha maeneo mengine kwenye wilaya hii. Ikoma safi. Leo ametenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha visima ambavyo viko pembezoni, mkiwemo na nyinyi watu wa Ikoma, kwa maana kama kijiji Nyamasanda, Kogaja, kila kijiji kichimbiwe kisima kirefu cha maji safi na salama. Tayari ameshatoa maelekezo na hapo watu wa survey walishafanya. Mimi natoka hapa kwenda kuweka msisitizo nijue ni lini wanaanza kuchimba maji kwenye visima vyote hivi vitatu. Mlichobakiza ni kuuliza lini wanachimba, sio kutuambia maji hapa. Ameshatenga fedha. Ikoma safi.